E bwana, mambo vipi? Najua sasa hivi utakuwa umekaa sehemu fulani hivi umetulia, au utakuwa upo katika mishemishe zako za kila siku kama tunavyojua. Lakini leo Go Back TV tunakuletea story kali kabisa ambayo tunaweza tukasema kwamba ni story ambayo inaweza ikafunga vinywa vya watu wengi, kwa sababu wamekuwa wakifikiria kwamba jamaa yetu kapotea kweli kweli, yani jamaa kapotea design fulani hivi kama yani hayupo, yani hasikiki, yani kafunikwa na baadhi ya watu ambao tuseme kwamba walikuwa naye sehemu moja. Tumzungumzie Aslay. Aslay ni moja kati ya watu ambao ukizungumzia Yamoto Band hauwezi kukosa kumzungumzia Aslay. Aslay ndo tunasema alikuwa kama chief wa Yamoto Band, kwa sababu bila ya Aslay isingekuwepo Yamoto Band, na tunaweza tukasema kwamba bila Aslay kuna baadhi ya wasanii ambao wasingekuwepo. Sababu tunaweza tukasema ni mtu ambaye amekuwa inspiration kwa vijana ambao wapo chini, wale ambao ni underground, wanaangalia kwamba kuna mtu alitoka kama sisi na sisi tunakuja. So bila Aslay inawezekana tusimzungumzie mtu mwingine ambaye sasa hivi tunamzungumzia kipindi hiki hapa, ambayo tunaweza tukasema kwamba ni level za juu ukimwacha Aslay, umeelewa? Kwa sababu Aslay anaonekana ni mtu mkubwa sana, pia ni mtu ambaye ana vitu vyake ambavyo vipo tofauti na watu wengine. Juzi juzi hapa Aslay kadondosha ngoma kali, alafu kadondosha kichupa na audio yenyewe, umeelewa? Ukiangalia kile kichupa, ukiangalia hichi kichupa hapa, kuna vionjo fulani hivi kama vipo ndani yake ama nini. Twende tuone, alafu utadondosha comment hapa chini, alafu utaniambia kitu gani ambacho Aslay kafanya. Alafu baada ya hapo nitakuja kukwambia video ambayo ametengeneza amefanya kitu gani ambacho na madirector wengine wanaweza kumuiga director huyu aliyetengeneza hii video ya Aslay, kwa sababu ni video moja ambayo tuseme kwamba imetengenezwa katika mandhari fulani ya kawaida, lakini kutokana na utaalamu ambao ameutumia director ambaye amemdirect Aslay kufanya hichi kitu, kwa kweli kaua. Director, heshima kubwa sana kwako. Twende tuone hichi kitu ambacho jamaa amekifanya.
Ayo. Oh yeah. Oh yeah, yeah. Wewe.
It's new album name up on the track.
Baby pole pole, sauti tetere, usije nitesa nafsi. Kuku nipe mchele, mahindi ngedere, usije niacha basi. Paka majogo, kitandani ni mafunzo ya kikomando. Nipe mama, nipe nyumba na choo. Gera umevua pereke bila chambo. Wanapata tabu, wanavyona tunapendana. Tunawapa thabu mpaka maji wanaita mma. Mama, mama.
Yes, najua kuna kitu ambacho tutakuwa umekiona katika hii video ya Aslay, lakini pia tunaweza kumzungumzia director ambaye katengeneza hii ngoma. Umeelewa? Ni mtu ambaye tunaweza tukasema anakuja kwa sababu director aliyotengeneza hii video tunaweza tukasema ni mtu wa kawaida, lakini pia ni mtu ambaye anakuja kwa kasi ya ajabu sana. Kipindi cha nyuma kabla mziki wa bongo haujafikia level kama ulivyo sasa hivi, tumekuwa tukiona watu wakina Godfather wanafanya hivyo vitu, lakini sasa hivi Tanzania ukizungumzia katika level za juu, hatuwezi tukashindwa kuzungumzia mziki wa Tanzania, umeelewa? Lakini pia ukizungumzia wasanii wakubwa hauwezi ukashindwa kumzungumzia Aslay, kwa sababu ni mtu ambaye ameanza mziki akiwa bado mdogo, lakini sasa hivi amekuwa. Lakini unajua kuna mtu ambaye anaanza kitu, anafanya kitu na unaona kabisa kitu kimetoka ni kipi, umeelewa? Lakini pia tusiwe tunawafananisha watoto wadogo na mtu mkubwa. Aslay ni mtu mkubwa sana, tusiangalie pale wale watoto walipo tukamfananisha na Aslay. Aslay, big up sana mkuu. Wewe ni mtu mkubwa na utafanya vitu vinavyolingana na uwezo wako. Hauwezi kufanana na wale watoto na watakuiga, na nimeshaona kuna watu wanakuiga. Hem, tuangalie hii video kwa undani zaidi, halafu tafuta sehemu yoyote ambayo utaipata hii video ya Aslay, angalia, na ukishaangalia utaniambia kitu gani umekiona cha tofauti kabisa ambacho Aslay kafanya kwenye video. Lakini pia unatoa ushauri gani kwa wale ambao wanamfananisha Aslay na watoto wadogo. Aslay sio level zao, please. Angalia watu ambao wanaweza kalingana na Aslay, lakini pia angalia ni level gani ambao unaweza ukamweka Aslay akakaa. Aslay ni level ya kimataifa, hafanani na watoto wadogo ambao wamechipuka juzi, na inawezekana walimuiga yeye wakaja wakawa na wenyewe wasanii. So tusipende kuiga mitindo ya watu wanavyofanya alafu na sisi tukafanya kama wale wanavyofanya, ama nini?
Asante sana kwa kuwatch Go Back TV. Bwana, usisahau kufanya hichi kitu hapa.
Don't forget to subscribe, and not just subscribe, ring the bell so that you, my friend, don't miss a thing.